Wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa cha mwanamume mmoja ambaye amemuua mkewe na watoto watatu katika eneo la Marurui, kaunti ya Kiambu. Inasemekana kuwa mauaji hayo yalitendwa ama yalifanyika asubuhi ya leo na kabla ya mwanamume huyo kutoweka. Mwanahabari Caroline B anaeleza zaidi.
Ni kisa ambacho kimewaacha wakazi wa Marurui mdomo wazi, huku wengi wakitafakari ni nini kikasababisha baba katika nyumba hiyo kutekeleza kitendo hicho cha kinyama, kumuua mkewe aliyefahamika na wenyeji hapa kama Mama Mary na wanawe watatu. Maelezo kamili ya mwanaume huyo hayajulikani, ikiwemo jina lake.
Sasa huyu mama nilikuwa nimemwambia hebu niende maziwa saa zenye nafua nikuje nipikie mtoto uji. Dakika hii kuisha, huyo mama akakuja kaniita, "Mama Shane, Mama Shane. Unajua Mama Mary amekufa na watoto wake."
Mama huyu ambaye ndiye tunaweza sema bibi wa mwenye ama mwenye kuuawa alikuwa amelala kwa kitanda yake, ni kama mkono umevunjwa upande wa nyuma. Halafu msichana mmoja ambaye alikuwa miaka karibu 14 kwa sababu ako class 8, naye alikuwa amelala chini akiwa pia naye mkono wake ni kama umefungwa huko nyuma, alikuwa amejifunika na blanketi. Halafu hawa watoto wawili, kama msichana kamoja ambako kako darasa la 8, kalikuwa upande ule wa kitanda upande wa juu, na kijana upande wa chini ambako kalikuwa na kama miaka 8 hivi kwa sababu kako class 2.
Uhusiano kati ya mwanaume huyo na Mama Mary haujabainika, ikiripotiwa kuwa ndoa yao haikuwa rasmi. Marehemu Mama Mary anayekisiwa kuwa mwenye umri wa miaka 35 alikuwa mfanyikazi katika klabu moja eneo hilo, kando na kufanya kazi ndogo ndogo ili kujikimu. Watoto waliouawa wenye umri wa miaka 13, miaka 8 na miaka 5 wanasemekana kuwa wa ndoa tofauti. Ni mdogo wao tu mwenye miaka 3 anayesemekana kuwa mtoto wa mwanamume huyo ndiye aliyenusurika.
Bwana yake ako wapi? Atupatie the whole information. Hapatikani.
Huyo mama ni mtoto wa yatima, huku ni kwa baba yake, ni kupatiwa, amepatiwa makao na baba yake. Kwa hivyo hakuna mahali alikuwa ameolewa, kwa sababu angekuwa ameolewa angekuwa kwa kina bwana yake.
Polisi wanaendeleza uchunguzi wao kubaini chanzo cha mauaji hayo, huku wakitaka umma kutoa taarifa yoyote walionayo kuhusiana na mwanaume huyo ambaye alienda mafichoni baada ya kisa hicho. Caroline B, KTN News.
Mtazamaji, kulikuwa na